Haleluya. Waibrania 4:12 Biblia inasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga huwa wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua makusudi ya moyo. Haleluya. Ina maana neno la Mungu lina nguvu kuliko yote. Kwa hilo neno ili ulitumie lazima uweze kusema. Amina. Ni lazima uweze kufanyaje? Kusema. Kuna watu ni mabubu kiroho, akiota na rogo anashindwa kusema kwa jina la Yesu. Ukitaka kusema kwa jina la Yesu unakuta ulimi mzito. Leo utasema kwa jina la Yesu aliye hai. Leo utasema kwa jina la Yesu aliye hai. Leo utawapiga kama mtu mmoja. Haleluya. Hata kama wamekusanyika maelfu utawapiga kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kama vita vyetu sio vya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Tunaenenda kwa jeshi ya mwili, lakini hatufanyi vita kwa jeshi ya mwili. Silaha za Bwana zina nguvu katika Mungu hata kuziangusha ngome za wachawi, ngome za mapepo na washirikina. Sema zinaanguka leo. Sema zinaanguka leo. Haleluya. Sema amina kubwa. Ndio maana unahitaji kusema kwa jina la Yesu. Unahitaji kutamka maarifa vizuri. Unahitaji kutamka maneno vizuri. Haleluya. Unajua unapopata shida, barikiwa sana. Mtoto amesema amena kuliko wote. Barikiwa. Haleluya. Haleluya. Mimi nimcheki kwanza. Haleluya. Kadiri unavyoambiwa barikiwa, hilo neno sio neno la mwanadamu, ni neno la Mungu. Na mtu anaposema barikiwa, sio yeye atakayekubariki, ina maana Mungu atakubariki yeye. Haleluya. Sikia nikwambie, 24 hours usiku na mchana kuna watu wanaolaani maisha yako. Ndio maana tunateseka, hatuna watu wa kutuambia kubarikiwa. Ndio maana Mungu anajaza masto ya baraka ndani yetu. Yaani nikikuangalia tu nasema barikiwa. Haleluya. Yaani ukipita mbele yangu nakwambia barikiwa. Kwa sababu Mungu anaona ndani mwako mna masto ya laana ya wachawi, usiku wanavua nguo wakifanyia nyumba yako hivi. Haleluya. Sasa mtumishi wa Mungu amejazwa baraka, kila anapokuona anasema barikiwa. Yaani umoja, laana inaanguka kwa jina la Yesu. Haleluya. Kila anaposema barikiwa, laana inaondoka kwako kwa jina la Yesu. Anaposema barikiwa, mikosi inaondoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sema amina kubwa. Nataka tupite kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nipite kwenye maombi. Tutaingia kwenye maombi. Yaani wewe sasa utaenda kutamka maneno.